Ndugu zangu, mmomonyoko wa maadili katika jamii tunauona, kukithiri kwa vitendo vya zinaa katika jamii yetu. Tafiti mbalimbali zinaonyesha hali ni hatari. Kama mtu wako yuko salama, sema alhamdulillah. Lakini kuna tafiti zilifanyika za watoto wa shule za msingi, tena imefanywa na wasio Waislamu, shirika la kimataifa, watu wa shule za msingi. Yaani mtoto na miaka 9 na miaka 10 ameshafanya zinaa zaidi ya mara 10, mara 11. Chache sana amefanya mara 3, mara 4. Ndio amefanya kwa uchache sana. Mtoto yuko primary. Kafanya na wenzake, kafanya na watu wazima. Source wakiulizwa TV, tamthilia, simu za mkononi, marafiki waovu, kutokuwa muda na wazazi, zile dodoso zinaonyesha sababu za kukithiri kwa zinaa kwa watoto wadogo. Hawa ni watoto wetu ndugu zangu. Ni watoto wetu ambao watakuja kuwa wazazi baadaye. Inawezekana mimi na wewe katika umri kama hatukuwa na vitu kama hivyo wakati ule, lakini sasa ndio iko hivyo. Mtoto mdogo yuko primary anajua kila kitu. Kama wa kike hajavunja ungo, wa kiume hajabaligh, lakini yote wanayajua hayo. Na hivi vitu haviji bahati mbaya, ni vitu vya makusudi kabisa, ili tamaduni za Kiislamu zile ziondoke, watu wawe na tamaduni za kimagharibi, ndio zilivyo. Sasa mimi na wewe kama wazazi katika upande huu wa vita vinapopiganwa katika familia, tunaelewa hizo mbinu, tunafanya nini kupambana na hizo mbinu ambazo zinatumika kuharibu familia zetu?
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.